Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, wasikilizaji wetu wapendwa, karibuni tena kama kawaida yetu katika kipindi chetu hichi, kipindi maalum, kipindi kuhusu historia ya mpira katika mji wa Mombasa na vitongoji vyake. Ikiwa leo ni tarehe 30 Aprili mwaka 2024, siku ya Jumanne, tumebahatika pakubwa sana kumpata Coach Shakir. Coach Shakir ni miongoni mwa wachezaji waliotia fora katika mji wa Mombasa, miongoni mwa wachezaji waliowika katika mji wa Mombasa, miongoni mwa watu ambao ni maarufu sana katika ukumbi wa mpira katika mji huu wa Mombasa. Ni bahati yetu kubwa leo kumpata na tumefurahi sisi kumpata Coach Shakir. Kwa hivyo bila kupoteza muda tunamkaribisha Coach Shakir kwa wasikilizaji wetu ili ajitambulishe kwao, jina lake, mtaa aliozaliwa, mwaka ama tarehe kama atakumbuka aliozaliwa na udogoni mwake alipoanza kukulia, uhusiano wake na mpira ulikuwa vipi alipokuwa ni mdogo pale, atueleze kiasi cha kwamba atuonyeshe ile motisha yake ya mpira ilianzia lini katika umri wake wa udogo. Halafu akikoma hapo tutaendelea na mjadala wetu. Karibu Coach Shakir.
Jina langu ni Abdullah Awadh Shakir, na watu sana huniita kwa jina la mwisho hilo, na nimeanza kucheza mpira na mimi mdogo kabisa, tangu tukicheza Guraya na Mwembe Tanganyika, na Guraya ndio mtaa wangu ambao ninazaliwa. Mwembe Tanganyika ni mtaa wenye uwanja zamani, tukicheza hapo tukaingia mpaka stesheni, railway station, pia kulikuwa na ground, tukafanya mazoezi pia pale, tukacheza sports mpaka nikachaguliwa na Nyundo kuchezea timu yao ya third division. Nikaanza kucheza Police Ground, nikacheza
Mwaka gani? Mwaka gani?
1967, 67 niko standard 6 hapo. Nikiingia standard 7 naanza kucheza sasa Nyundo. 1967 hiyo ndio naanza kucheza, lakini 66 kama ninatia saini tu sichezeshi. 67 nikaanza kucheza. 67 nikianza kucheza, mechi ya kwanza nikafunga goli 2, basi sikutoka tena katika mechi yoyote, ikawa mi nacheza tu, mi nacheza tu kila game, unaona, kila mechi mi nacheza mpaka 1970, 69 nikachaguliwa Mombasa Combine 1969. Nilipochaguliwa nikacheza siku hiyo hiyo, maanake ninakuja chukuliwa uwanjani, kulikuwa timu imepungua ya Mombasa, nikaja nikachukuliwa uwanjani mazoezini.
Naam, shukran sana Coach Shakir. Pengine ni kurudishe nyuma kidogo, kama kukukumbusha, kwa sababu nakumbuka katika tuliwahi kuzungumza wakati fulani ukanieleza kuwa ulianza kwanza timu kama utakumbuka ya Wananyuki, Kisha baadaye ikatokea kwamba ni ndugu yako akakushawishi kwamba bwana ndo timu ya nyumbani, pengine kama kukukumbusha, hebu kidogo rudia nyuma tuangalie tutaielewa vipi ile kuinukia kwako. Hii timu ya Wananyuki ilikuwaje na ilikuwaje mpaka ukienda Wananyuki?
Timu ya Wananyuki nakwenda kwa nilikuwa Nyundo, waniambia wewe bado mdogo. Wale wakawa wampungua Wananyuki siku hiyo, wacheza Tononoka pale, wakaniingiza nicheze kuwasaidia forgery. Mechi ya kwanza inaanza forgery. Nacheza nikawafungia bao. Nilipowafungia basi wakanitilia, wakaniandikisha kadi nini kila kitu. Nikacheza Wananyuki mwaka huo. Mwaka wa pili Nyundo wakanichukua. Na tuwafunga Nyundo sisi Wananyuki.
Asante. Asante sana Coach Shakir. Sasa hebu tupe tarehe ya Nyundo yenyewe, kwa sababu nakumbuka Nyundo hapo mwanzo. Kwanza kabla sijaingilia swali langu, nipe majina ya hao wachezaji waliokuwa ni wazee wa Nyundo ni kina nani tuwakumbuke, ama kama tushawahi kuwasikia. Kulikuwa na wachezaji kama kina nani hapo?
Wachezaji wa Nyundo alikuwa Abdullah Bani, Ahmed Tol, Sidelo, Tobi, Brexlum, Karfite, Adamu, Mbarak brazangu. Lakini Mbarak alicheza mwaka mmoja akaondoka akaenda Faisal. Yeye na Brexlum wantoka. Bila kusahau, na kuna wengine nitaka kuongeza, William Odwor na Peter Ouma na Mike Mwai. Hawa vijana wawili Peter Ouma na Mike Mwai walichangamsha vibaya sana tena. Na William Odwor alikuwa defender mzuri sana kabisa. Alikufa huyo William Odwor.
Sasa wakati huo kukaja kidogo heka heka za mambo ya kiserikali, kwamba serikali chini ya uongozi wa waziri wa michezo wakati huo aliyekuweko ni Martin Shikuku, wakaja na sheria mpya kwamba hawataki majina haya ya kizungu, kwa sababu Nyundo ilikuwa ikiitwa West Ham, kama Ngome kule ikiitwa Bismarck, kina Congo Boys wakiitwa Aston Villa na majina kama hayo, kina Mwenge wakiitwa Liverpool. Kwa hivyo Martin Shikuku akapiga marufuku hayo majina ya kikoloni, ingawa yeye mwenyewe akasahau kuondoa lile Martin, jina lake la kwanza, kwa sababu ilikuwa kwanza aanze na mfano kuondoa Martin, akawa amebakisha Shikuku, lakini haina neno. Sasa hili jina la Nyundo mlilipata vipi? Nani aliyebuni Nyundo? Tafadhali bwana.
Nyundo ni ile ile Hammers United. Ile Hammers imetokamana na jina la Nyundo yani. Na zile alama mbili za Nyundo za West Ham ndio tukachagua jina hilo la Nyundo.
Na usimamizi wa hii Nyundo ulikuwa chini ya kina nani? Nani waliokuwa ni wadhamini hasa wa Nyundo? Manake timu zilikuwa na watu ambao ni wenyewe viongozi wale. Viongozi wa Nyundo wakati huo ni kina nani ambao wanahakikisha kwamba wachezaji saa yote mnawekwa katika morali moja?
Wa Nyundo, viongozi wa Nyundo Alikuwa ni Khamis Salim Nyundo, na brother wangu alikuwa secretary Mbarak Afandi, na treasurer alikuwa ni Ali Said Madevu, Ali Madevu, mtoto wa Guraya pia huyu. Hawa ndio walikuwa viongozi wetu hao, na kulikuwa na mashabiki wazee kina Mbarak Faraj marehemu, ambaye alikuwa akisaidia timu, Mzee Rubea wa hoteli ya Guraya alikuwa akisaidia, na Badandu, Abdullah Badandu alikuwa akisaidia. Yaani wasaidizi ni wengi, na Faraji mwenye malori yule pia alikuwa akitusaidia sana financially. Na pia napenda kueleza namna Khamis alivyopawa ile jina. Mimi ndio niliyemchagua chairman. Kulikuwa na election, mimi nikamchagua chairman, nikasaidiwa na mtu mwingine, tukamsimamisha akachukua uchairman. Tangu siku hiyo ndio akawa Hamis Nyundo, Hamis Nyundo. Unaona?
Shakir, unajua pengine vijana wanaoinikia mara nyingi hupenda kuiga wale waliowatangulia. Sasa ili tuwatilishe morali watoto wetu wakiinukia waseme mimi nataka kucheza kama Shakir. Sasa huwa wanataka kukuigiza mambo mengi. Kwanza na kuuliza suala hili, position yako ilikuwa ni ipi kuanzia uanze? Ilikuwa ni moja ukaibadilisha ama ni hiyo hiyo? Je, ulikuwa ni defender ama ni midfield ama ni forward? Position yako ilikuwa ni ipi kuanzia uanze?
Position yangu ni winga namba 7. Nimeanza namba 7 mwaka mmoja, mwaka wa pili nikaingia namba 8 na namba 10. Yaani pale mbele mimi ninacheza kote. 11 nishacheza sana, na 7 nishacheza sana, na namba 9 nishacheza, 10 nishacheza, namba 8 pia nishacheza. Yaani niko pale, mimi ni mtu wa mbele tu.
Na je, wakati Nyundo mnapoanza kwenda kucheza mechi ulikuwa na namba fulani maalum ukiipenda ama fulana yoyote urushiwayo yoyote utavaa? Maanake kuna wengine bwana, namba yangu ni ile ile bwana, kama ni 10 hiyo hiyo 10, kama ni namba 13 13. Sasa hili nataka hivi kwa sababu najua kutakuja na vijana watakuja kusema mimi nataka kuwa kama Shakir, kwa sababu tayari wewe umeacha kielelezo kizuri sana katika mambo haya ya mpira. Kwa hivyo fulana uliokuwa ukipenda ni moja maalum ama yoyote?
Mimi nilikuwa ni mdogo, basi fulana ninaopewa mimi navaa tu. Muhimu nicheze mimi tu. Muhimu nicheze. Fulana sijali mimi. Ninaopewa fulana nitaivaa mimi. Nacheza tu. Mpaka miaka 3 ikaja sasa mimi kama ni star player.
Nguo yangu ni namba 10 tu sasa. Ikabakia ni hiyo hiyo namba 10 sasa.
Najua timu ya Nyundo katika mtaa wa Guraya imezungukwa na mitaa mingine mengi. Timu ya Nyundo kama timu nyinginezo, lazima mlikuwa mna mahasimu wenu, kwa sababu mtasema sisi twacheza, lakini ikija timu fulani sisi na wao ni kufa kupona. Ni timu gani ambayo ni mahasimu wenu wakubwa ninyi Nyundo?
Tayari. Wakati wangu mimi Nyundo, timu yetu ya hasimu ni Faisal. Tukicheza na Faisal ndio huwa mechi ngumu sana, na ndio timu ambayo lakini timu ya Inadi ni timu ya Ngome. Ngome ni Inadi.
Mpaka hapo ni mwisho wa sehemu ya kwanza. Ungana nasi katika sehemu ya pili ya kanda hii.